Mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya NBC leo wanakamilisha maandalizi yao ya kuelekea mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mashujaa FC katika uwanja wa Azam Complex. Ni mchezo muhimu kwa Yanga kupata ushindi ili kuendelea kujichimbia kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo. Ni wazi kwamba katika siku mbili hizi kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi atakuwa ametatua baadhi ya changamoto zilizojitokeza kwenye michezo miwili ya ligi iliyopita. Safu ya ushambuliaji ilikuwa na changamoto kwenye kumalizia nafasi zilizotengenezwa hasa kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambayo Yanga ilitengeneza nafasi nyingi lakini ikatumia nafasi moja pekee. Ukatili na umakini unapaswa kuongezeka kwa washambuliaji wa Yanga kuelekea mchezo dhidi ya Mashujaa. Yanga ina malengo makubwa msimu huu na lengo mojawapo ni kuhakikisha inashinda michezo yote ya ligi ili kujikusanyia alama nyingi zaidi zinazowezesha kutwaa ubingwa huo kwa mara ya 30. Mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji ulikumbwa na hali ya kupoteza muda, kitu ambacho kimewakera watazamaji wengi na baadhi ya wadau wengi wa soka kulalamikia swala hilo ambalo limekuwa kama chachu ya kupoteza mvuto wa mchezo hasa katika michezo za Yanga. Hapa nauzungumzia mchezo dhidi ya Kagera Sugar pia na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambapo dakika zaidi ya 16 zilipotea na baadaye refali kuongeza dakika 5, na katika dakika 5 hizo za nyongeza mchezo ulichezwa katika dakika 2 tu. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.